Kama unatamani kusoma neno la Mungu lakini unashindwa, au ukianza kusoma neno la Mungu unasikia usingizi, usikate tamaa. Fanya mambo haya matatu nitakayokuambia siku ya leo. Utakapofanya mambo haya matatu, utaanza kusoma neno la Mungu bila kuchoka, bila kusikia usingizi wote. Jambo la kwanza, omba Mungu akupe njaa ya kusoma neno lake. Kitabu cha Petro wa kwanza sura ya pili na mstari wa pili inasema, kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa. Kwa utaingia kwenye maombi utasema, Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaomba unipe kiu ya kusoma neno lako bila kuchoka wala bila kusikia usingizi kuanzia siku ya leo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Na jambo la pili, kataa kila roho ya uvivu inayokuzuia wewe kusoma neno la Mungu. Kitabu cha Warumi sura ya 12 na ule mstari wa 11 inasema, katika bidii msilegee, mkiwa na juhudi katika roho zenu mkimtumikia Bwana. Kwa utaingia kwenye maombi utasema, Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila roho ya uvivu inayonizuia mimi nishindwe kusoma neno la Mungu ninaikataa kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na jambo la tatu, omba Roho Mtakatifu akufundishe kulisoma neno lake. Kitabu cha Yohana sura ya 14 na mstari wa 26. Kwa utaingia kwenye maombi utasema, Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaomba ukanifundishe neno lako kuanzia sasa, nitakapolisoma neno lako nikapate kulielewa, mamlaka ya jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Na nakuhakikishia utakapofanya mambo hayo matatu utaanza kusoma neno la Mungu bila kuchoka, bila kusikia usingizi.